Tupo pamoja leo na kuja haraka haraka, mada kama hii naileta. Wasikilizaji wa chaneli ya Dr. Abdulaziz, tizama mada yangu ya leo ni kufatana na pele. Pele ambayo inakuwa kunako magonjwa mbalimbali au miji mbalimbali, watu wanazurika na pele. Inakuja mfumo wa pele hasa hasa kwa watoto wadogo. Angalia gisi mwili wa mtoto na mwili wa hali gisi nyo ulipo, ili tulete darsa la pele. Na pele hii ambayo mnaiona hapa inatunzwa kwa mambo haya ambayo tunataka kujitajarishia hapa. Tengeneza mazingira ya nyumbani ili watoto wasaidiwe kutokana na vitu kama hivi. Kitu cha kwanza nakuja nacho mimi naleta kwanza, kitu cha kwanza asali. Usikose asali yako pale mbichi, asali nzuri. Na kitu cha pili nakuja nacho naleta ni mafuta ya nyonyo. Haya mafuta ya nyonyo inakuwa hapo hivi. Tunaleta kitu cha kwanza ni asali, kitu cha pili mafuta ya nyonyo. Baada ya hapo hivi vitu viwili vinachangikana pale, tutafanyaje? Na kitu cha tatu tunaleta makaa. Tunaleta makaa. Cha kwanza asali, cha pili mafuta ya nyonyo, na tatu inakuja mkaa. Na kitu cha nne tunaleta inakuwa ni chumvi. Chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe hii, tizama, chumvi ile ya mawe inafanyiwa pale kwa haraka sana. Nakuja, usichelewe sana. Ukakuwa tayari wewe ni kuchugua, unakamata makaa yako unatwanga. Baada ya kuisaga inakuwa unga mzuri sana, unga mwepesi. Kisha unakamata unamimia asali humo ndani. Mimi nina kitu ambacho nafanyia kazi yangu ni hiki. Wewe tajarisha kikombe chako kenye kufinikizwa hivi. Mimi naleta changu hiki, wewe utakuwa na mkoba wako kidogo wenye kufinikizwa. Baada ya kutwanga, utakamata vyombo vile, unamimia unga wa mkaa ndani kama vile mnaona unga wa mkaa huyo. Baada ya unga wa mkaa, unakamata asali unamimina. Unakamata asali pia unamimina. Baada ya kumimina asali kama vile kijiko kimoja, mimi naweka vijiko viwili kutokana na wingi wa magonjwa. Na tatu, unakamata mafuta yako ya nyonyo pia vile vile, mafuta ya nyonyo pia unamimina. Baada ya kumimina mafuta ya nyonyo, haya, kesho utakamata chumvi yako unamimina. Unakamata chumvi pia unamimina. Baada ya kuweka chumvi, alafu utaanza kusaga kwa msagio mzuri taratibu kidogo kidogo humo ndani, ili upate dawa yenye kukoza katika vitu vine. Kitu cha kwanza ni mkaa. Kitu cha pili ni mafuta ya nyonyo, na kitu cha tatu ni asali, na kitu cha nne ni chumvi. Ndugu yangu msikilizaji, bonyeza kwa kutuma chaneli hii ili waletee watu wenye kuteseka kwa sababu ya magonjwa ya mapele. Alafu utaanza kumpaka mtoto kutwa mara tatu, unampaka mgonjwa kutwa mara tatu, asubuhi, jioni na usiku. Hivi na waacheni kwa sababu hapa leo nina shughuli kidogo ya kufanya kazi nyingine ya kutuma. Sambaza kwa kubonyeza. Andika namba hizi 243992112727.